Blaza?
Poa vipi?
Uko poa?
Niko safi sijui.
Unaitwa nani blaza?
Mimi kwa majina naitwa Jumanne. Ni mkazi wa Singida mjini hapa.
Mkazi wa Singida lakini ni shabiki wa Singida?
Mimi ni mshabiki wa Singida pia ni mwananchi.
Shikilia studio.
Ah, ni mwananchi. Okay, leo kwa sababu ni tukio kubwa sana ambalo linafanyika hapa nyumbani, ni kwa kitu gani kimekushawishi mpaka umefika hapa?
Ndio. Kwanza msimu huu tumesajili vya kutosha. Kiujumla viongozi wa Singida hawajaweka mbambamba kama ya mwaka jana. Yaani kiujumla tunatakiwa tucheze mpira ipasavyo vizuri, kwa sababu waliponifutia mimi wachezaji waliowaleta kwa sasa, nimeangalia profile yao wachezaji wa jinsi walivyo ni wazuri zaidi.
Wachezaji gani hao?
BM3 sawa, huyu namba 8 yetu yeye hapa sawa, walikuwa kwa vizuri sana.
Okay, msimu huu mmesajili lakini pia mnakwenda kushiriki kimataifa. Ni wapi mnajiona msimu huu?
Sasa tunajiona tuko mbali sana kwa msimu huu, tutafika mbali sana.
Mtafika mbali. Na kwa kishindo mnaweza mkachukua kabisa.
Inshallah Mungu atujali hata robo finali au nusu finali. Inshallah Mungu ajalie.
Ligi ya nyumbani inaonekana mnasuasua sana. Msimu uliopita 2022/23 hamkuwa katika nafasi nzuri japokuwa hamjashuka daraja. Kitu gani ambacho mnastahili ama kitu gani ambacho mnaweza mkakifanya mabadiliko msimu?
Washa studio. Wale wenye VIP wote tunazunguka kule chini. Zunguka uwanja, jukwaa kuu kule, wale wa mzunguko tunaingilia hapa.
Kiujumla kocha wetu ameangalia mapungufu ya mwaka jana yako wapi, kafanyia marekebisho. Hata ilikuwa kwenye pre-season ya Arusha pale, mimi mwenyewe nilikuwepo pale Arusha. Sawa, nimeona jinsi walivyo vijana wanatakiwa, yani walivyokuwemo pale Arusha, wakifanya vile kama wanavyofanya pale kwenye mazoezi, wanavyomuonyesha kocha, na imani hata ile nafasi ya pili Simba mwaka jana aliposhika, tutaishika sisi.
Kwa usajili huu uliofanyika unatamani wapi waboreshe zaidi?
Kuboresha sasa pale, kwa kuboresha pale nyuma na namba 3 na kipa pia pale waboreshe.
Kipa, golikipa mna wasiwasi naye?
Kipa sio mzuri sana kivo.
Ah, yupo vizuri?
Hayuko vizuri.
Okay, labda kitu gani ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa Singida Big Fountain Gate?
Wewe shika mwanaume wewe.
Naambia kwa mashabiki wa Singida waje kwa wingi kushangilia timu yao, waje kwa wingi mashabiki, timu yote ikija waje kwa wingi tufurahie mechi hapa.
Shika studio.
AS Vita leo wanakufa ngapi?
Si vita ndugu yangu du.
Wale wenye VIP tayari ushachukua kadi,
Yaani hapa 4 uhakika. Kwa
4.
zunguka uwanja.
hichi kikosi 4 uhakika.
Wale wa mzunguko
4 nyau.
4 nyau.
tunaingilia hapa. Tiketi zetu zinapatikana hapa hapa uwanjani, usiuziwe sehemu
Hawa Wakongomani leo watacheza rumba hapa hapa.
Wape magoli, wape magoli.
yoyote.
Nani anashinda katika hii siku?
Tunaizungumzia tarehe 2 mwezi wa 8, namaanisha siku ya leo, siku kubwa, siku ya kikubwa.
Wa kwanza anayefunga goli hapa atafunga Gomez,
Singida big day, moto unaenda kuwaka, usajili wa kidunia, chezea we, hao AS Vita hao.
BM3 na Mwaisa Mtumbadi.
Washa moto mwanaume.
Kama kawaida lazima waweke sawa.
Okay, wewe si mzao hapa.
Mzawa hapa hapa.
Unajua lugha?
Nyie mnapanga mstari hapo,
Sana. Naijua.
Haya, waambie watazamaji wa Kishamba TV kwamba uko hapa unatazama Kishamba TV na uko Singida kwa ajili ya kusubiria mchezo wa Singida Fountain Gate dhidi ya
tusiingie sheli wanangu. Tusiingie sheli kwa watu hapo.
Una?
FC.
Onyampa.
Usiuziwe tiketi na mtu mkononi.
Jueni anywa ba. Tuangalie mpira. Tufurahi pamoja na wakeko wote. Joni uwanja wa Liti hapa.
Umetisha sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Niko poa. Naitwa Faraji.
Faraji, leo umekuja mapema kukata tiketi hapa, lakini umeacha kazi zako kwa ajili ya Singida.
Uhakika.
Kitu gani kimekusukuma?
Ni ushabiki, ni timu yangu ya nyumbani
Timu ya nyumbani kwa ndio imekuleta hapa.
imenileta.
Kitu gani ambacho unatamani kukiona kwenye mabadiliko ama kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi?
Kitu kizuri imenivutia, usajili ni mzuri wa kwetu, ambapo tuna akina Morrison, Mr. Onyango hapo, tumefurahi sana.
Onyango kakuvutia sana.
Amenivutia sana.
Wachezaji gani ambao unatarajia labda uwaone leo?
Akina Bruno, Morrison, wachezaji kama wote.
Okay. Na kuhusu game itakayochezwa baadaye, matokeo?
Nitakuwa pamoja.
Matokeo yatakuwaje?
Matokeo nataka Singida washinde.
Ngapi?
Apige mtu hata 5.
Blaza, unataka matokeo yawe? Matokeo yanataka yawe vipi katika mchezo wa baadaye?
Hata 2.
2-2. Wewe shabiki wa Yanga lakini umekuja kwenye shughuli ya Singida. Kitu gani ambacho kimekufurahisha sana?
Usajili wa Singida kikweli nimeupenda sana usajili.
So, usajili umeupenda lakini wewe sio Singida.
Yaani pia mbali tu na usajili, mimi ni mpenzi wa mpira.
Mpenzi wa mpira, kwa hiyo unafuata burudani.
Anafuata burudani ya mpira.
Okay, labda kitu gani ambacho unaweza kuwashauri Singida Fountain Gate msimu huu?
Singida Fountain Gate Kama usajili, wamefanya usajili mzuri, usajili wa kimataifa. Yaani ninachokiona kwao mafanikio makubwa kwa huu msimu mpya.
Msimu huu Singida wameingia nao katika orodha timu ambazo zinaenda kucheza kimataifa. Wapi ambapo unadhani Singida wakiwa sawa watakwenda kuimarisha ama kwenda kuwa katika nafasi nzuri?
Asante studio, asante studio. Kwa wale wote ambao mnaingia, hizi gari zote zinakata tiketi halali kabisa.
Ukiangalia safu yao ya ushambuliaji iko fresh, safu ya kiungo fresh, ulinzi pia imara.
Usiuziwe tiketi sehemu yoyote, itasoma mlangoni kwenye mashine, ikigoma imekula kwako, au sio? Wazee wa usalama, tuko sambamba kabisa.
Ninachokiomba
Kwenye gari letu la matangazo kuna mkata tiketi, gari za TTCL wanakata tiketi.
wa focus kwenye mashindano hayo ya kimataifa.
Wewe ukiuziwa huko, aisee, imekula kwako.
Naona mafanikio makubwa sana kwao.
Okay, sawa, asante sana.
Tunaizungumzia siku ya